Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Nachukua nafasi hii nikiwakaribisha katika somo hili ambalo somo hili linauliza swali. Je, Mtume Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia? Mtume Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia? Ni swali ambalo tunafaa kuweza kupata majibu kwa sababu kuna watu ambao wanadai ya kwamba Mtume Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Kabla sijaingia katika somo, kwanza kitu ya kwanza naomba samahani ya kwamba leo hatukuweza kwenda kwenye uwanja kwa sababu leo kumekuwa na maandamano na tukaona ya kwamba ni vizuri tuendelee na mkutano kesho. Kwa hivyo leo tumeshinda ndani ya nyumba, lakini tutaweza kuingia kutakapo pambazuka tutaweza kuendelea na kile ambacho kilituleta katika sehemu hii ya Meru. Lingine niseme ya kwamba nasikitika sana kwa sababu na pia nafarijika kwa sababu walimu wa Kiislamu ambao wanaonekana kuwa wasemaji, kuwa wasomi, hawawezi kujadili na sisi kwa sasa. Wameogopa na wanazunguka wakiwa peke yao na kuwatafuta watu ambao hawajasoma ili kuweza kuwadanganya. Lakini kwa sababu kuna mitandao na mahubiri yao wanaweka kwenye mitandao, tunaomba Mungu atujalie, tunachukua video zao alafu tunajibu hoja zao kwenye mtandao, kwa sababu dunia sasa ni kama mkono. Wasidhani ya kwamba kwa sababu wametukimbia hatuna uwezo wa kujibu hoja zao. Tutajibu hoja zao hata wakiwa mbali. Kwa hivyo naomba niweze kuweka mkutano moja ambao unaendelea mahali, ambao mkutano huu ni wa Waislamu, walimu wa Kiislamu, akiwemo Shehe Habibu Mazinge na mwingine anaitwa Shabani Muhoro, wakiwa na mtu anaitwa Shafii. Sasa naomba tuweze kuwasikiliza, alafu baada ya kuwasikiliza tutaweza kujibu hoja zao. Naomba niweze kuweka video yao tuweze kuwasikiliza.
La utume kama ambavyo wanadamu walivyoamua kujivika vyeo vya namna mbalimbali. Lakini mtume wa mwisho katika zama hizi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad ni mtume ambaye amezungumzwa katika vitabu, amezungumzwa katika vitabu vyote. Ukisoma Taurat, ukisoma Zabur, ukisoma Injil na ukisoma kitabu cha mwisho cha Quran, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumzwa humo. Lakini ili uweze kujua kama mtume amezungumzwa kwenye Taurat, amezungumzwa kwenye Zaburi, amezungumzwa kwenye Injil, ni lazima uwe na jicho la kielimu. Ukiwa una jicho la kielimu huwezi kujua hilo. Lakini pili, lazima uwe mtafiti wa kuyatafiti mambo. Ukiwa ni mtafiti wa kuyatafiti mambo na ukayatazama katika jicho la kielimu, utamuona Bwana Mtume Muhammad katika Taurat, utamuona Bwana Mtume Muhammad katika Zabur, utamuona Bwana Mtume Muhammad katika Injil, utamuona Bwana Mtume Muhammad katika Qur'ani tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena, takbir, takbir, takbir. Hii tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu tunamzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad daraja yake siyo ya kawaida, daraja yake siyo ya kufananisha. Na vile vile alakhi Sheikh Muhoro Shaaban ameingia katika viwanja hivi Huyu ni mwamba mkubwa sana pia, ni mwamba sana katika mambo mbalimbali. Ameingia hapa kwenye viwanja hivi Al-Habib Sheikh Shaban Muhoro, mashallah, habari zake ni nzito. Atakavyokuja kuogelea hapa ndo utajua habari zake ni nzito kabisa. Huyu CDF, Allahu akbar. Ndugu zangu, tunamzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu watu wengi hawajamjua mtume, hawajamjua kabisa, na wengine wanabeba vitabu walivyovibeba, lakini hawajataka kwa makusudi kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao walivyovibeba. Nataka wewe siku ya leo tumwangalie kidogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kama nabii wa mwisho katika manabii zaidi ya 124,000, wengine wamesema na 25,000. Lakini Mtume Muhammad ameletwa kuwa nabii wa mwisho, lakini ameletwa kuwa nabii kwa watu wote, watu wote, watu wote wa dini zote. Ameletwa Bwana Mtume Muhammad ili awe nabii kwa watu wote. Yaani wewe kama hujamtambua Bwana Mtume Muhammad bado hujawa katika njia iliyo sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, nitanukuu maandiko kadhaa ndani ya kitabu kinachofahamika kwa jina la Biblia. Leo nataka nimseme mtume kwenye kitabu hicho. Na ameelezwa sehemu nyingi mno, nyingi sana, lakini muda hautoshi. Maana yake nitamueleza katika maeneo machache kwa sababu muda hautoshelezi. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Taurati 18 mstari wa 18. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Taurati 18:18, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezwa kwenye kitabu hicho. Kuna maneno yanasema hivi kwenye kitabu hicho, nitanukuu maneno hayo yanasema, I will send a prophet from among the brethren. Mungu anamwambia Musa katika mlima Sinai, I will send a prophet from among the brethren. Mimi Mungu nitamtuma nabii kutokana na ndugu zao. Neno limetumika ni brethren, kwa maana ya kwamba ni ndugu wa kuzaliwa kati ya kaka na mdogo wake. Ndio maana katika Kiingereza likaja neno hilo, I will send a prophet from among the brethren. Mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao, like unto thee, mfano wako wewe Musa, and I will put my words in his mouth, nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii, and he shall speak all I shall commanded him, na huyo nabii atazungumza yote nitakayo ni muamuru. Neno limetumika I shall commanded katika lugha ya Kiingereza, Kiingereza cha zamani. Ukitaka kuzungumza cha kisasa, ukitaka kuzungumza nitafanya, kwa maana unazungumzia future, utatumia neno will, I will. Lakini Kiingereza cha kisheria, kwa maana unaposoma sheria, watu wa leo watakuwa wanajua, watu wa sheria. Kiingereza cha kisheria hauwezi kutumia neno will. Sheria ina command, utatumia neno shall. Ukitumia neno shall, maana yake lazima. Lakini vile vile Mungu anaposema atumii neno will. Mungu akisema, akitumia neno will, Maana yake hilo jambo linawezekana likawa au linaweza lisiwe. Ukisema I will go, ndio utakwenda, lakini hapo maana yake we ni binadamu, linaweza likatokea lolote, alafu usifanye nini? Usiende. Ndio maana nasema I will go, lakini ukisema I shall, maana yake ni lazima. Ndio maana kwenye Kiingereza cha kisasa binadamu tunapoongea hatutumii tena shall, tunatumia I will. Kwa maana tunatumia will kwa sababu maana yake tunachokimaanisha kwamba kinaweza kutokea au kisitokee. Lakini Mungu akisema anatumia neno shall, hatumii neno will, kwa sababu Mungu yeye lazima litokee. Ndio Mungu anasema I shall commanded him, tutamlazimisha huyo nabii atake asitake, aongee yote tutakayo muamuru. Hili ni andiko lapatikana ndani ya kitabu cha Biblia sura ya 18 mstari wa 18. Lakini katika andiko hili sasa, unawezaje kujua kama andiko hili linamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unawezaje kujua? Unawezaje kuelewa kwamba hili andiko linamhusu Bwana Mtume? Ili uelewe kwamba andiko hili linamhusu Bwana Mtume, katika andiko hili lina mambo makubwa matano. Mambo matano yako kwenye andiko hili. Na ukisikia unabii, prophecies, ukisikia unabii maana yake sio unakuja kwa jina tu. Unabii unakuja pia kwa sifa. Na maandiko mengi ndani ya vitabu vya Mungu yanapomtabiri nabii hayaji kwa jina, yanakuja kwa sifa. Yanataja sifa, labda atazaliwa mtu, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Ukiziangalia zile sifa ndio unajua kwamba nabii huyu anayekusudiwa hapa ni fulani. Kwenye nini? Kwenye sifa. Andiko linasema I will send a prophet among the brethren, nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao, like unto thee, mfano wako wewe Musa. Kwanza, swali la kwanza, Mungu anasema atamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao. Ndugu zao kina nani? Wana wa Israeli. Huyo nabii sio Muisraeli, bali atakuwa ni ndugu za wana wa Israeli. Mungu anasema atamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao, miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli. Ndugu za wana wa Israeli ni kina nani? Unaposoma katika kitabu cha Biblia hiyo hiyo, ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 ukiendelea mpaka chini, Mungu anamweleza Ishmaeli, anasema Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Kwa hiyo ndugu za wana wa Israeli ni watoto wa Ishmaeli, ambaye Ishmaeli alizaa watoto 12. Mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Kedari, ambaye aliishi wapi? Aliishi Parani. Parani ni wapi? Ndiyo Maka ya leo, katika watoto wa Ishmaeli. Mungu anamwambia Musa atamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao. Ndugu za wana wa Israeli ni watoto wa Ishmaeli. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo amezaliwa na Isaka. Ibrahimu alizaa watoto, kwa mujibu wa Biblia alikuwa na watoto 8. Ibrahimu alikuwa na watoto 8. Mtoto mmoja amezaliwa na Hajiri ambaye ni Ishmaeli, ambaye ndio mtoto wa kwanza wa Ibrahimu. Mtoto wa pili amezaliwa na Sara ambaye ni nani? Ni Isaka. Watoto 6 wamezaliwa na Ketura. Ketura amezaa watoto 6, lakini kwa mujibu wa Biblia watoto wa kimaagano, ukisoma Galatia 4 mstari wa 21, watoto wa kimaagano ni watoto wawili tu, ambaye ni nani? Ni Isaka na Ishmael, ambaye Ishmael mtoto wake wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Kedari, yeye ndo aloishi wapi? Aliishi Parani. Ambapo Parani ni wapi? Parani ndio Maka. Parani Ndiyo Maka ya leo. Ndio wapi? Paran. Kwa hiyo ndugu za wana wa Israeli, kwa hiyo ndugu za wana wa Israeli ni watoto wa nani? Ni watoto wa Ishmail, ambao hapa ndio unampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I will send a prophet from among the brethren. Mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao, like unto thee, mfano wako wewe Musa. Sifa ya pili ya huyo nabii. Kwanza, sifa namba moja, awe ni ndugu za wana wa Israeli. Sifa namba mbili, awe mfano wa nani? Wa Musa. Swali la kujiuliza, nabii mfano wa Musa ni nani? Huyo nabii ambaye ni mfano wa Musa ni nani? Nabii mfano wa Musa, je, mfano huo ni wa namna gani? Ni mfano wa unene, mfano wa rangi, mfano wa wembamba, ni mfano wa namna gani? Mfano unaozungumzwa hapa ni mfano wa unabii, sio wa rangi. Unabii wa Musa utafanana na huyo nabii. Tuangalie sasa unabii wa Musa ulikuwaje. Ukisoma kwenye Taurati, Musa anasema jino jino kwa jino, na Mtume Muhammad naye anasema alqisasu haq, kulipiza kisasi ni haki, maana yake jino kwa jino. Ukisoma Musa kwenye Biblia ameruhusu talaka, Mtume Muhammad naye ameruhusu talaka, ruhusu kuoa wake wengi, na Mtume Muhammad naye ameruhusu kuoa wake wengi. Ukisoma kwenye Biblia, Musa amezungumzia hija na Mtume Muhammad amezungumzia hija. Ukiangalia aliyoyafundisha Musa kwa sehemu kubwa yanafanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu anamwambia Musa, huyo nabii atakayekuja atakuwa mfano wako wewe. Maana yake nini? Nabii anayetegemewa anapewa mfano wa Nabii Musa. Sifa ya pili ya huyo nabii anayetajwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18. Andiko lingine Mungu anasema nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii. Unapokwenda kusoma sura ya 53 Qur'ani aya ya 3, Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha alamahu shadidul quwa. Huyu Muhammadi asemi kwa matamanio ya nafsi yake, bali yeye anachokisema ni kile ambacho Mungu ametaka aseme. Na ukienda kwenye Kumbukumbu la Taurati inasema huyo nabii ataongea yale yote yatakayolazimishwa na Mungu aseme. Ukiangalia sifa ya andiko hili inamuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii yoyote anafanana sifa na andiko hili. Hilo ni andiko moja, lakini ndani ya Biblia kuna maandiko zaidi hata ya 15, zaidi ya 15 yanamtaja na kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kama bado haujapata bahati ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad, haujapata bahati ya kuwa Muislamu, nikukumbushe sana, jitahidi, amua kwa nafsi yako, kwa upendo wako, kwa furaha yako, kwa moyo wako uweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio utakuwa na salama. Hapa nimejaribu kugusagusa, kugusa tu au kupapasa papasa, lakini katika masiku haya machache tulionayo, tukipata wasaa, tutaendelea kuingia indipu kukuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wewe ambaye bado hujamwamini Bwana Mtume ufanye maamuzi ya haraka kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla haujafa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya haki. Uislamu Ni dini ambayo inamuongoza mja katika salama. Uislamu umeeleza maisha yote ya mwanadamu. Ndio dini pekee imemfundisha mwanadamu kila kitu. Yaani duniani Uislamu ndio dini pekee iliyomfundisha mwanadamu kila kitu. Babu anapendaga kusema kutitia. Uislamu unamfundisha mwanadamu hata namna ya kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa sio unatoka huko ulikotoka umerudi nyumbani mwenyewe unasema una ugwadu. Ukifika wewe unarukia tu, unaanza kuchochea baiskeli kuchi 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 kuchi. Sheikh Shafi huwa anasema ukifika ukawa unatitia bila kusoma dua, na shetani naye anakuja anafanya nini? Naye anadumbukia hapo hapo. Kwa hiyo wewe unadumbukia na shetani anadumbukia. Kwa hiyo unachochea kwichi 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 kwichi, kumbe na shetani naye anafanya nini? Naye anakandagiza humo humo ndani. Ndio ukizaa litoto sasa, unazaa toto alieleweki. Kwanza linaanza kukuibia wewe mwenyewe. Umekaa vibaya, mara limepitia mtandio wa mama yake limeenda kuuza. Mara umekaa vibaya limepitia viatu. Mara ukiweka hela linaondoka nayo. Kumbe hilo toto na shetani naye ameweka mbegu zake huko. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulirukia bila kusoma dua. Ndio toto linakuwa likitembea barabarani, hilo toto linavaa suruali, ile suruali inakaa chini ya makalio, mwenyewe anaita katakei. Ile kei mimi sielewi maana yake. Wewe tafsiri mwenyewe utaelewa nini maana ya kei, kirefu chake. Kata kei. Anaweka huku chini, inaitwa katakei. Alafu akimaliza anavaa kiatu likubwa. Kiatu kinatangulia mbele hivi. Yaani akikata kona kinatangulia kiatu. Yaani ukianza kuangalia unaona kiatu kile kimepita. Kabla yeye mwenyewe hujamuona unaanza kuona kiatu chake. Akitembea bega moja ameinamisha hivi. Alafu anatembea mwenyewe anadunda. Huku anakata mistari. Abechede.
Mimi natumai ya kwamba nilikuwa nafikiria ya kwamba ndugu yetu huyu Muislamu alikuwa apeleke mada ya kwamba Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia, lakini kama vile ambavyo mumesikiliza na vile ambavyo nimesikiliza, nimeona ya kwamba ametoa andiko moja, na andiko hilo moja ambalo amelitoa, baada ya kulisoma akaweka tafsiri yake ya akili zake, alafu akatoka kwenye mada na akaanza kuongea vitu vyake. Kwanza niseme ya kwamba ni changamoto sana kwa Waislamu, ni changamoto sana kwa Waislamu, na hii ndiyo maana ya kwamba utafiti ambao unafanywa kwa sasa kwenye nchi ya Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania inaonekana ya kwamba kidogo tuweze kusikiliza kidogo.
Mkate ni ulambe lambe, ni upake mate. Watu wanamwambia endelea baba. Kumbe wewe mwenyewe uliacha kufanya dua, kwa kuwa Uislamu umemfundisha mwanadamu maisha yote kamili. Uislamu umemfundisha mwanadamu kutembea. Allah anasema msitembee katika ardhi kwa kujivuna. Yaani unatembea kwenye ardhi, unaringa ringa sana kwenye ardhi. Allah anasema hapana, msitembee kwenye ardhi kwa kujivuna. Uislamu unamfundisha kula chakula mwanadamu. Mtume anasema samillah, sema bismillah wakati wa kula, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na kula chakula kilichoko mbele yako. Yaani sio umekaa hivi, mmetengewa sahani hivi, unaona kule mbele kuna nyama imekaa kwa mwenzako, nyama likubwa likubwa, basi wewe unapeleka mkono kwenye nyama likubwa kule, taa unaliwahi wewe. Huo sio Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imekamilika,
Nilikuwa nasema ya kwamba tulikuwa tunafuatilia tuone ni hoja gani ambazo Waislamu wako nazo kutetea ya kwamba Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Na kama vile ambavyo mumeweza kusikiliza, ametoa andiko moja, na baada ya kutoa andiko moja Mwisho amemalizia katika maelezo, na maelezo aliyotoa ni maelezo ya kutoka kwa akili yake. Sasa niseme kuna changamoto kubwa sana kwa dini ya Kiislamu kwa sasa, kwa sababu dini ya Kiislamu kwa sasa haswa nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya ama East and Central Africa hawana uwezo wa kupambana na walimu ambao wanatoa hoja kinyume chao, hawana uwezo. Na ndio naona kwa sasa Waislamu wanaenda peke yao, hawawezi kukubali kuja mkutano wa Kikristo na hawawezi kukubali walimu wa Kikristo kwenda mkutano wao. Wanaona afadhali waende peke yao wakajadiliane na watu ambao hawajui. Sasa andiko ambalo limesomwa ni andiko moja. Andiko hili moja limesomwa alafu kukawekwa maelezo ya huyu shehe, huyu mwalimu wa Kiislamu. Huyu mwalimu wa Kiislamu, kitu ya kwanza anahitajika akae kitako aweze kufundishwa, kwa sababu anadhani ya kwamba anajua, kumbe hajui, na ana maneno mengi ambayo pengine yeye mwenyewe anajidanganya mwenyewe. Kwanza, kitu cha kwanza naomba tusome andiko alilolisoma, alafu tuliweze kulijibu kwa haki, tuweze kujibu kwa haki. Katika Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wake ni wa 18, inasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo waamuru. Kwa hivyo ukweli ni kwamba katika andiko hili kuna nabii anayetabiriwa mfano wa Musa, na yule anayemtabiri ni Musa. Musa ndiye anayemtabiri nabii atakayekuja mfano wake, na atatoka miongoni mwa ndugu zao. Sasa kulingana na huyu mwalimu wa Kiislamu amesema ya kwamba ndugu za wana wa Israeli ni Waishmaeli, ni Waishmaeli. Lakini kuna kitu moja ambacho nimeona iko kinyume kabisa na ukweli, kwa sababu tunapoongelea kuhusu Ishmaeli, Ishmaeli wamezaliwa na Isaka. Ishmaeli wamezaliwa na Isaka. Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Kwa hivyo katika uzazi wa Yakobo ndio kunatoka ndugu ambao ndani yao kutatoka huyu nabii. Kwa hivyo kusema ya kwamba wana wa Israeli ndugu zao ni Waishmaeli, huo ni uchache wa elimu. Huo ni uchache wa elimu, kwa sababu Ishmaeli anapatikana kwa mwanamke anaitwa Hajiri. Hajiri ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika nyumba ya Ibrahimu. Lakini kuzaliwa kwa Isaka ndio Isaka akamzaa Esau na Yakobo. Kutoka kwa Yakobo ndipo kunapatikana ndugu za wana wa Israeli. Hao watu wanasoma wapi? Na wamezunguka na maspika na hawana elimu kabisa. Hawa watu wametoka wapi? Elimu kwanza hawana. Alafu kidogo wanasema Biblia si kitabu ya Mungu. Mara Biblia hiyo hiyo ndio wanayoitumia katika hoja zao. Kama kuna watu wamechanganyikiwa wakati wa sasa ni walimu wa Kiislamu. Walimu wa Kiislamu wamechanganyikiwa, nataka niwaambie ukweli. Inakuwaje ati sasa hivi walimu wa Kiislamu akiwa Shehe Shabani Muhoro, mwalimu ambaye anaonekana kana kwamba amesoma, mtu anaitwa Adhumani Habibu Mazinge, mwalimu ambaye anaonekana kana kwamba amesoma, mwingine anaitwa Shafii, watu wanaonekana kwamba wamesoma, alafu wanakuwa peke yao bila walimu wa Kikristo. Huoni ya kwamba wamejaa uoga katika tumbo, wanatuona wanatetemeka. Unajua wana wa Israeli walipokuwa na Mungu, Mungu alikuwa anawaongoza. Wengine walikuwa wanawaona na kuwasikia wanatetemeka, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kwa hivyo pia nasi walimu wa Kiislamu kwa sasa wanatuona wanatetemeka, kwa sababu Washajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Tumepata ya kwamba andiko hili ambalo amelitoa huyu mwalimu wa Kiislamu linaongelea huyo nabii mfano wa Musa anatoka katika ndugu za wana wa Israeli. Na tumepata ya kwamba wana wa Israeli wanapatikana katika uzao wa Yakobo. Uzao wa Yakobo, Yakobo ndiye anayebadilishwa jina anaitwa Israeli. Na ningetaka tuweze kusoma. Ningetaka tuweze kusoma kwa sababu ile jina ambalo linaitwa Israeli, Israeli ni jina la nani? Israeli ni jina la nani? Katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wake ni wa 28. Mwanzo 32 mstari wake ni wa 28 inasema, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli. Kwa hivyo Israeli jina hilo linapatikana kutoka kwa Yakobo. Si ati kwamba jina Israeli linapatikana kutoka kwa Isaka ama kwa Ibrahimu. Ni kweli Isaka ndiye amemzaa Yakobo, lakini Yakobo ndiye ambaye ameitwa Israeli. Kwa hivyo huyu nabii ambaye ametabiriwa katika Kumbukumbu ya Torati 18 anatoka kwa ndugu za Yakobo, kwa sababu Yakobo ndiye Israeli. Sasa kama ndugu ya Yakobo atakuwa nani sasa? Atakuwa Ishmaeli. Hawa Waislamu wanaweka maelezo yao kwa ajili ya kutafuta ati Muhammadi ametabiriwa ndani ya Biblia. Muhammadi kwa Biblia hapatikani, kama vile hamwezi kupata, sitaki kutamka, wacha niache hilo jina, lakini Muhammadi kwa Biblia hayupo. Utabiri wa Muhammadi kwa Biblia haupo. Na katika Kumbukumbu ya Torati 18:18 haimtabiri Muhammadi. Yule ambaye inamtabiri naomba tumsome, kwa sababu Biblia inatosha kujieleza. Biblia si Qur'ani. Biblia inajieleza kabisa, inaeleweka. Hebu angalia vitu ambavyo vinavyoeleweka, sio vitu kama hawa watu ambao wanaweka maelezo ya akili yao. Nyinyi mmekuwa nyinyi ndio Biblia, mueleze Biblia. Hebu angalia katika kitabu cha Yohana 5, Yohana 5:46, 46 inasema hivi, tukianzia mstari wa 46 inasema, kwa maana kama mungelimwamini Musa. Huyu ni Yesu anaongea. Yesu anamwambia habari ya Musa. Sasa huyu anaanza kuongelea ati habari ya ngono. Ati Musa amefundisha habari ya ngono, Musa amefundisha habari ya wake wengi, sijui Musa amefanya nini. Maneno ambayo yako hapa ni maandiko yanafaa kueleza, maandiko yanafaa kueleza nabii mfano wa Musa ni nani? Nabii mfano wa Musa ni nani? Sio Muhamadi. Muhamadi kwanza sio nabii wa Mungu, kwa hivyo tusimuongelee hata. Inasema hivi, kwa maana kama mngelimwamini Musa, mungeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa hivyo Yesu anasema Musa aliandika habari zake. Kama Musa aliandika habari za Yesu, aliandika habari za Yesu wapi? Kwenye kitabu gani? Musa alitabiri nabii atakayekuja mfano wake. Sasa naomba twende kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa 20 ili uweze kuelewa huyu nabii mfano wa Musa ni nani. Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 20 mpaka 22. Inasema apate kumtuma Kristo Yesu. Apate kumtuma Yesu Kristo. Wacha tuanzie mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu, muliyewekewa tangu zamani, muliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena ninyi.
Nanyi itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii yule ataagamizwa. Sasa kumbe hapa andiko lishaeleza ya kwamba nabii mfano wa Musa ambaye alikuwa ametabiriwa kwenye Biblia ni Yesu, si Muhammad. Okay. Wacha tuweze kuweza tuko na mtihani kidogo hapa wa umeme, kwa hivyo mtuie radhi kwa sababu umeme ndio matatizo hapa. Hapa umeme ndio shida. Niweke kamera hiyo vizuri. Hapa umeme ndio matatizo kidogo, tafadhali tuieni radhi. Tuieni radhi kwa sababu umeme ndio unasumbua kidogo, lakini natumai ya kwamba wewe uliyekuwa umefuatilia umeweza kuona ya Kumbukumbu ya Torati 18:18 imetumika vibaya na walimu wa Kiislamu. Walimu wa Kiislamu wanatumia maandiko ya Biblia vibaya kuwadanganya Waislamu wasiosoma Biblia. Biblia, nabii mfano wa Musa ni Yesu, na Yesu alisema, hebu tusome kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 47. Yohana 1 kuanzia 45. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, nimemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Unaona, unabii huo wa Musa unatimilika kwa Yesu. Waislamu wacheni kudanganya watu. Waislamu wacheni kudanganya watu. Muhammad kwa Biblia hajatabiriwa. Muhammad kwa Biblia hajatabiriwa. Na ukitaka kujua nyinyi ni waongo, nimewaomba debate Shabani Muhoro, Mazinge, Shabani, Shafii na Shambani, Shafii na Shambani na Mazinge, tunawaomba debate. Kama nyinyi mnajiamini kweli, wacheni kwenda mikutano mkiwa peke yenu. Wacheni kusunguka Tanzania mkiwa peke yenu. Mwende mkawakoroge watu na kuwadanganya kwa haya, kwa namna hii ambao nimeona mnatumia andiko na kuweka maelezo yenu. Mnahitajika kama nyinyi mnaongelea maneno ya Biblia, ni vizuri mnapotualika ama mnapotoa mwaliko ya kwamba hata sisi tukitaka kuja kwenye mikutano yenu tutapata nafasi ya kuwajibu hoja zenu. Lakini kama nyinyi mnataka tu muongee lakini hamtaki kuhojiwa wala kujibiwa hoja zenu, ina maana ya kwamba hoja zimewalemea. Wachaneni, endeni mkafanye biashara zingine. Mambo ya midahalo imewalemea, na tunaona ya kwamba Uislamu kwa sasa unapungua. Uislamu kwa sasa unapungua. Unapungua kwa sababu gani? Tumeufanyia family planning katika East and Central Africa. Watu walikuwa wamedanganyika, lakini tulipoanza kueleza Uislamu ulivyo, Waislamu wameanza kutoka Uislamu. Kwa hivyo utafiti ambao unafanyika kwa sasa ni ya kwamba Afrika ama Afrika ya Mashariki Uislamu unapungua. Uislamu unapungua. Kwa hivyo Uislamu utaendelea kupungua kwa sababu Uislamu hauna hoja. Kwa sababu sisi tunapoeleza utume wa Muhammad tunaueleza kwa ukweli ya kwamba waliomtuma Muhammad hawakuambiwa na Mungu wa mtume. Ni watu ambao walipanga na wakamtuma Muhammad, na tuko na video nyingi ambazo Waislamu hawajazijibu.
namna ambavyo tumetoa hoja zetu katika utume wa Muhammad. Kwa hivyo Waislamu, Kumbukumbu ya Torati 18:18 haimzungumzii Muhammad. Biblia ishasema kwamba unabii huo unamhusu Yesu. Kwa hivyo kuweka Muhammad katika Kumbukumbu ya Torati 18:18 hilo ni kosa la jinai. Hilo ni kosa la jinai. Wakristo wenzangu, epukaneni sana na mafundisho ya Waislamu, kwa sababu waalimu wa Waislamu ni wajaja. Wamebakia kwenda peke yao na kuongea ndani ya nyumba zao, akiwemo Shafii. Shafii amejaribu kuelezwa ya kwamba kama ana uwezo wa dibeti, akubali dibeti, hata simu hawezi kukamata. Shafii hawezi kamata simu, amepigiwa na Masawe hawezi kamata, nimempigia simu hawezi kukamata. Sasa mnasunguka mkidai nyinyi ni waalimu. Waalimu aje? Waalimu ambaye wanatumia andiko moja na kudanganya watu katika maelezo ya akili na kutoka tena hata ndani ya mada na kuanza kuongea vitu vingine. Niseme ya kwamba mada ya kusema Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia ni uogo mtupu, na tumethibitisha na ninyi andiko walilolitoa, maana wametoa andiko moja, hayo mengine yote yamekuwa ni maneno tu ya kuongea. Wametoa andiko moja peke yake, andiko peke yake, na nimelijibu kwa aya. Yeye alisema sifa za Muhammad na Musa zinafanana, lakini mimi ninakueleza sifa za Muhammad na Musa haziwezi fanana, vitu ambavyo ni unique. Kuna mambo ambayo ni unique. Kwa mfano, ukisoma Kumbukumbu ya Torati, 9 mstari wa 9 na wa 10, Musa alifunga siku 40 mchana na usiku. Ukisoma Mathayo 4, Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Muhammad ataweza hiyo? Muhammad hawezi hiyo. Ni Musa na Yesu ndio wanaweza kufanya hiyo, kwa sababu Yesu na Musa walikuwa wamewekwa kama wakombozi. Musa aliwakomboa watu kutoka Misri. Yesu anawakomboa watu katika siku za mwisho. Hakuna mwingine mkombozi. Sasa unatuambia Muhammad ni mkombozi. Muhammad hawezi kukomboa mtu. Muhammad hawezi kukomboa mtu, ako kwenye kaburi. Yesu ndiye anayerudi tena kwa ajili ya ukombozi wa dunia hii. Kwa hivyo Yesu ni mkombozi. Yesu anaokoa. Musa aliokoa watu. Mungu alitumia Musa kuokoa watu kutoka Misri. Mungu atamtumia Yesu kuokoa watu katika ulimwengu wa leo. Kwa hivyo Musa, ndio naona hizo anasema wakati ambapo Musa alipokuwa Misri, anasema nilimuita mwanangu. Sasa wewe ukisema ya kwamba ati Musa na Muhammad wanafanana, Musa anasema Israeli ni Mungu amemwambia Musa Israeli ni mwanangu. Musa na Muhammad anakubali Mungu ana mwana, wakati Musa anakubali. Ukisoma Kutoka 4:22, Musa anasema ameambiwa na Mungu Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Muhammad anakubali ya kwamba Mungu ana mwana. Kwa hivyo Waislamu, wacheni kudanganya watu. Kama ni kuhubiri, tuhubiri kwa ukweli, lakini wacheni kutumia hoja za uongo kuwadanganya watu. Na ninakubali kwa sababu nimemsikia Shafii akisema ya kwamba Waislamu katika East and Central Africa wanafifia. Ni kweli, hata ni vile nataka niongee na Wakristo tuweze kuingia huko kabisa. Wakristo tutoe miguu kwa gonia, maana Uislamu tutauzika kwenye kaburi ya sahau, kwa maana umefika wakati ambao hawana hoja. We angalia hiyo video tumesikiliza tukiwa pamoja, umeona kuna hoja gani? Hata kama we unayesikiliza ningekupea ujibu, si ungejibu tu, ungejibu tu. Si ati ya kwamba hawa watu wako na hoja ambayo inaweza kushtua mtu. Hakuna kitu, hakuna kitu. Kwa hivyo niseme ya kwamba hiyo ndio nilikuwa nataka nijibu, lakini nitaweza kujibu ingine mwisho kesho, Mungu akinijalia, yenye wanaongea Shafii, Shabani Muhoro na huyu mwenye ameongea hapa, wakiwa watatu. Tutaisikiliza kesho alafu tuweze kuijibu. Mungu awabariki sana.